Yes, habari za jioni mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Tunanyambua matangazo huko tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, jioni hii hapa leo tumekuandalia mengi. Utasikia kwamba washauri wapya wa kijeshi wa Urusi wamewasili mjini Niger pale. Taarifa hiyo tunayo hapa, na pia utasikia mamlaka za Johannesburg zimelaumiwa kufuatia moto ulioua takribani watu 76. Nchini Kenya tunaambiwa Kenya imetumia helikopta pamoja na vifaa vya uokoaji na boti katika maeneo yaliyokumbwa na mafuriko. Pia Ujerumani imesema kwamba mazungumzo ya Gaza hayapaswi kuahirishwa kabisa. Kwa hayo machache na mengi, mpenzi mtazamaji, wewe ambatana na mimi uweze kujua nilichokuandalia jioni hii hapa leo. Na moja kwa moja tuanzie kule nchini Israeli. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa wakazi wa Rafah wameingiwa na wasiwasi kufuatia agizo la Israel. Raia wa Kipalestina walioko katika mji wa Rafah wameelezea, anakuambia, kukata tamaa wakati Israeli ikidondosha vipeperushi vinavyowataka kuondoka kwenye mji huo kwa usalama wao kabla ya mashambulizi ya ardhini. Mapema siku ya leo Jumatatu, jeshi la Israeli lilielezea familia za Kipalestina zilizoko mashariki mwa Rafah kujiandaa kuondoka kabla ya kufanya mashambulizi kwenye mji huo ulio mpakani na Misri. Lakini wakati wakimbizi wengi wasio na makazi wakifungasha virago tayari kuondoka, mamlaka katika ukanda wa Gaza umeendeshwa na Hamas zikisema kwamba tayari Israeli inayalenga maeneo maalum ambayo yanakwambia yameamuliwa na watu kuondoka upande wa mashariki mwa Rafah. Kulingana na jeshi la Israeli, maeneo ambayo watu wanaelekezwa kwenda, anakwambia, yamo hospitali, mahema pamoja na huduma zinginezo muhimu ikiwamo vyakula pamoja na vifaa vya matibabu, lakini mashirika ya kiutu yanasema maeneo hayo yana msongamano mkubwa wa watu. Wakati hayo yakiwa yanaendelea pale Israeli, nchi ya Ujerumani imesema mazungumzo ya Gaza hayapaswi kuahirishwa. Ujerumani imehimiza pande zote kuendelea na mazungumzo ya kutafuta makubaliano ya kusitisha mapigano katika Gaza. Hayo yanajiri baada ya tofauti kuzidi kuongezeka baina ya Israeli pamoja na Hamas katika mazungumzo ya mwishoni mwa juma hili. Wanasema wizara ya mambo ya nje ya Ujerumani imesema mazungumzo hayo hayapasi kudhoofishwa na pande zote lazima zifanye juhudi kubwa kuhakikisha kuwa watu wa Gaza wanapewa misaada ya kibinadamu na mateka wanaachiliwa. Kauli ya Ujerumani inatolewa mnamo wakati Israeli iliamuru kuanza kuondolewa kwa Wapalestina kutoka katika mji wa Rafah mapema siku ya leo. Israeli kwa muda mrefu imetishia kufanya mashambulizi ardhini katika mji huo, anakuambia hali iliyozua taharuki kubwa duniani. Katika hatua nyingine, Ujerumani imekosoa uamuzi wa Israeli wa kuzuia kituo cha habari cha Al Jazeera na kutaka kulindwa kwa uhuru wa vyombo vya habari. Wakati hayo yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Rais Joe Biden anafanya mazungumzo na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu baadaye leo hii. Rais wa Marekani Joe Biden atazungumza na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu baadaye leo hii, kwa mujibu wa msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa. Anakuambia kwamba wanasema kuwa White House haiwezi kuzungumza kwa niaba ya jeshi la Israeli, lakini tumeweka wazi msimamo wetu juu ya uvamizi wa Rafah kwa serikali ya Israeli, na rais atazungumza na waziri mkuu leo hii. Washington imesema mara kwa mara haiungi mkono uvamizi wa Rafah bila mpango wa kuwasaidia raia wanaohifadhiwa katika mji huo. Hapo awali, mshauri mkuu wa zamani wa kisiasa wa kundi la Hamas Ismail, ambaye anachukuliwa kuwa ni kiongozi mkuu wa kundi hilo, ameambia BBC kwamba kundi hilo lililopigwa marufuku nchini Uingereza, Marekani na nchi nyingine za Magharibi liko makini kuhusu usitishaji wa vita na kuilaumu Israeli na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwa mkwamo uliokumbwa mazungumzo ya amani. Amesema viongozi wa Hamas wako tayari kufikia makubaliano mengi na mazuri. Netanyahu ndiyo amekuwa ni kizingimkuti na anapaswa kulaumiwa kwa yoyote yatakayotokea. Mpaka sasa nadhani Hamas wameambia Misri, Qatar na hata Marekani kwamba wako tayari kuzingatia pendekezo lililowasilishwa na nchi hizo tatu, anasema.
Wakati huo huo, waziri mkuu wa zamani wa Israeli amesema lazima tusitishe mapigano kwa sasa. Waziri mkuu wa zamani wa Israeli Olmert ametoa onyo dhidi ya shambulizi huko Rafah akisema lazima tusitishe mapigano kwa sasa. Akiongea na kipindi cha BBC Radio 4 kuhusu uwezekano wa mashambulio kama hayo, amesema uwezekano wa ushindi wa ziada wa kijeshi, anakuambia wenye matokeo makubwa, ni mdogo sana. Waziri mkuu huyo wa zamani amekuwa ni mkosoaji mkubwa wa waziri mkuu wa sasa wa Israeli Benjamin Netanyahu, na kwa muda wa miezi kadhaa amekuwa akitaka vita vikomeshwe na kuepusha mashambulizi dhidi ya Rafah. Amesema hoja kwamba mashambulizi katika mji wa kusini mwa Gaza yanahitajika kuwafuata watu ambao Israeli inawajibisha kwa mashambulio ya Oktoba 7, akiwemo kiongozi wa mlengo wa kisasa wa Hamas huko Gaza Yahya, inaweza kufanya vita hivyo kuendelea milele na kwa gharama ya kupoteza maisha ya mateka. Waziri mkuu huyu pia ameongeza kuwa mauaji ya wanajeshi wanne wa Israeli ndani ya siku moja yanaonyesha Hamas bado ni hatari, huku akionya kwamba kuendelea na mapigano pia kutasababisha maafa zaidi. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili. Tunachambua matangazo huko na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Sasa turudi katika bara la Afrika na moja kwa moja tunakwenda paka Afrika ya Kusini, ambapo tunaambiwa ripoti ya uchunguzi wa ajali ya moto wa mwaka jana katika jengo moja la kuwaua watu 76 nchini Afrika Kusini imesema mamlaka za mji zinapaswa kuwajibishwa kwa sababu zilifahamu suala la usalama hapo kabla. Ajali hiyo ya moto iliyotokea usiku katika jengo la ghorofa 5 huko mjini Joburg Agosti 31 ilikuwa ni mojawapo ya janga baya zaidi nchini Afrika Kusini. Watoto wasiopungua 12 walikuwa ni miongoni mwa watu waliokufa na zaidi ya 76 walijeruhiwa, huku baadhi wakilazimika kuruka kupitia madirisha ili kujiepusha na kiama cha moto. Wengine walielezea kwamba wanakwambia waliwatupa watoto kupitia madirisha na matumaini kwamba wangeweza kudakwa na watu walio chini. Watu wengi waliokufa walichomeka vibaya kiasi cha kushindwa kutambuliwa baada ya kukwama katika jengo hilo lenye msongamano wa watu. Mamlaka zilitumia vipimo vya vinasaba ili kutambua miili. Tukitoka huko Afrika Kusini twende Niger. Niger tunaambia washauri wapya wa kijeshi wa Urusi wamewasili mjini Niger. Washauri wapya wa kijeshi wa Urusi wamewasili nchini Niger pamoja na zana za kijeshi, kulingana na televisheni ya taifa ya nchi hiyo inayotaka wanajeshi wa Marekani kuondoka mapema. Wanasema kundi la kwanza la washauri 100 wa Urusi waliwasili Niger mnamo Aprili 10 pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga. Ripoti zinasema kwamba Urusi imetuma ndege 3 pamoja na shehena na nyenzo za kijeshi pamoja na wakufunzi ndani ya kipindi cha mwezi mmoja uliopita. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alidokeza wiki iliyopita kwamba wanajeshi wa Urusi sasa wanakwambia wamewekwa katika kambi yao na anga ya Niger karibu na uwanja wa ndege ambao pia una wanajeshi wa Marekani. Utawala wa kijeshi wa Niger ambao ulichukua mamlaka katika mapinduzi ya mwaka wa 2023 uliwafukuza wanajeshi wa Ufaransa na kisha kukatisha makubaliano ya ushirikiano na wanajeshi wa Marekani. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende sasa nchini Kenya ambapo tunaambiwa nchi hiyo Kenya imetumia vifaa vya uokoaji pamoja na boti katika maeneo yaliyokumbwa na mafuriko. Operesheni za anga na majini zinaendelea kuokoa makumi ya familia zilizokwama katika makazi yao katika eneo la Nyando magharibi mwa Kenya, huku kukiwa na mafuriko yanayoendelea kote nchini. Siku ya Jumamosi, mto Nyando ulipasua kingo zake na kuzamisha vijiji kadhaa na kulemaza usafiri kwenye barabara kuu za Kisumu pamoja na Nairobi. Zaidi ya kaya 1000 zililazimika kukimbia makazi yao, vyombo vya habari viliripoti. Kukuwa na ripoti za mara moja za majeruhi, lakini polisi katika maeneo hayo walisema viwango vya maji bado vinaendelea. Timu ya pamoja shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya, huduma za walinzi wa pwani pamoja na Kenya na huduma za wanyamapori za Kenya wanatumia boti pamoja na helikopta kufikia vijiji vilivyofunikwa na maji. Helikopta ya shirika la Kenya la KWS Wasafirisha kwa ndege waliokolewa, huku kukiwa na hofu kwamba familia nyingi zililala kwenye baridi katika vijiji vilivyoathiriwa. Wanasema hayo yanajiri huku serikali ikiwahamisha watu zaidi kutoka katika maeneo yanayokumbwa na mafuriko. Rais William Ruto siku ya Jumatatu alisema serikali itaipa kila familia itakayoathiriwa shilingi dola 70 au euro 60 ili kuwasaidia kutafuta makazi mbadala kwa miezi mitatu. Katika taifa zima, mafuriko hayo yamegharimu maisha ya watu 228 tangu Machi, huku 72 wakiwa bado hawajulikani walipo kulingana na takwimu za serikali. Kenya na nchi za jirani pamoja na Tanzania zimeepuka uharibifu mkubwa wa kimbunga Hidaya kilichopungua baada ya kupigwa siku ya Jumamosi.